Nimeambia nikwambie vitu vitatu ninavyojivunia kwenye maisha yangu ya muziki ni namna ambavyo nimeweza kurelate mahusiano yangu na watu, lakini ambavyo nimeweza kuishi kwenye misingi ya discipline na nidhamu kwenye hii industry ambayo nimetumikia, lakini pia ambavyo nimeendelea kuwa mkarimu na msikivu. Haimaanishi kwamba mimi ni msafi kuliko wote. Kuna muda kama mtoto najikwaa, natereza, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni haraka kuregret na kufahamu ambapo nimeteleza na kupokea nikishauriwa. Kwa nilitoka mtaani, nikalelewa, watu wakajua napenda muziki, nikaenda THT. THT nikafanya interview ya kwanza ambayo kimsingi kiukweli sikuwa kwenye kiwango kinachostahili. Dada yangu Mwasiti upo? Sure. Kwa hiyo nilifanya interview na audition, nikawa niko chini ya kiwango na nilikuwa sistahili kweli. Lakini kipindi naondoka, mtu mmoja tu aliyenisikia ambaye ni marehemu Ruge akasema, wewe kijana ndio ulikuwa unaimba eh, turudi tena uimbe. Nikaimba. Akaniambia, "Se, mruhusuni, nahisi ana kitu. Nahisi ana kitu, mpeni muda azugezuge, anaweza kaa na kitu." Kwa hiyo ile mpeni muda anazugezuga ndio Barnaba amesimama hapa leo. Kwa shout out to Ruge Mutahaba na everybody ambaye amesupport pale THT. Hiyo ni ngazi ya kutoka nyumbani kuja kwenye industry ambayo naitumikia. Baada ya pale safari yangu ilikuwa nzuri. Nilitengeneza mahusiano na watu, nilijoin na watu, THT ilinikuza, nililea kwenye misingi yake mizuri, na watu wengine wakaja kumkuza Barnaba. Si THT tu peke yake ambaye imemkuza Barnaba. Kuna The Whole Media Station walicheza nyimbo zangu, The Whole Media Station walicheza video zangu. Kila mtu aliparticipate kwenye engo yake. Kina Babtale washapeleka nyimbo zetu kwenye maradio mara nyingi sana kutupambania, na Mkubwa Fella and everybody ambaye amesupport outside. Kwa hiyo siwezi kumention mtu mmoja mmoja, lakini kila mtu alipambania kwenye safari ya Barnaba. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tunasherehekea miaka 18 safari ya Barnaba na mpaka kuwa hapa leo alipofikia. Jambo la pili, naelekea kusherehekea miaka 18 kwa maana nilipotoka mpaka kufikia hapa nilipofika. Yako mengi mazuri nimejifunza, nimepata, lakini ni mtoto ambaye nathubutu nimeenda kuwa daraja au nimeweza kuwa daraja kwa wasanii wenzangu pia, kwenye serikali yangu, kwenye jamii inayozunguka. Because mimi ninachoamini, kioo cha jamii au unapoitwa kioo cha jamii ni kuirudishia jamii au kufanya mambo yanayopendeza jamii. Sometimes pia you should give it back to the community and society pia. You know? Na ningelisi pia kwa wasanii wenzangu tujitahidi sana kuwa commercialize, kwa sababu unapokuwa kioo cha jamii wewe ni daraja, unaweza ukahisi una communicate mwenyewe, lakini una communicate na watu wengi sana. Maisha yako ni mfano kwa vijana wanaokuzunguka. Maisha yako ni sura na picha nzuri kwa serikali. Maisha yako ni sura nzuri na funzo kwenye jamii inayokuzunguka pia vile vile, mtaani, vijana wanaojifunza kuwa kama wewe. Kwa hiyo tujifunze kuchagua pia saa nyingine na matukio ya kwenda nayo, kwa sababu tunaangaliwa na namba kubwa ya watu ambao wanatazama kama mifano. Kwa hiyo kiukweli nashukuru kwenye muziki huu nimeweza kuburudisha, at the same time pia kuelimisha, lakini pia kuirudishia jamii kwa namna moja au nyingine. Nimefanya kazi na NGO na mashirika mengi kama sehemu ya kuhamasisha kampeni mbalimbali za kuisaidia jamii, kwa mfano Kipepeo, Mtoto Foundation, kukemea mimba za utotoni na kadhalika, ambazo nyingi siwezi kuzitaja. Lakini pia nimeweza kuwa mchango kwenye serikali yangu kushiriki kwenye kampeni na awareness mbalimbali za kuhamasisha za amani au kwa namna moja au nyingine kuisaidia serikali yangu kwa ujumla.